Anania na Safira hawakuwa wanajua kama watafariki. Kinachofanya sisi leo tuwe tunakufa ni nini? Zamani kifo hakikuwepo. Adamu na Eva walipokula tunda, moja kwa moja kifo kikaingia duniani. Na Mungu amewataarifu vizuri, msile tunda, siku mtakapokula tunda kufa mtakufa. Akaambia miti na wapeni mule kisha mnavyohitaji, lakini huyu wakati usile. Shetani alipokuja kuwadanganya wakala, wakapata uongo wa shetani badala ya ukweli wa Mungu, na uongo wa shetani ikasababisha mauti kwao. Ikiwa tunafuata mafundisho ya watu, yanaweza ikakusababishia mauti. Fata mafundisho ya Roho Mtakatifu. Baadhi ya watu wanafuata mafundisho ya watu badala ya mafundisho ya Roho Mtakatifu. Israeli walipokuwa wakitoka Kanaani, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, waambia wa watu Misri, asante, barikiwa. Israeli ilipokuwa ikitoka Misri, Biblia inasema ya kwamba Mungu kamwambia Musa, Joshua, ilikuwa ni Musa, Musa hajafa basi. Mungu akaambia Musa, hawa watu waambie waende kuspy nchi ambayo nimewapatia, waende kabisa, watizame, wachunguze kitu gani kitakachotokea. Sikia vizuri, watizame, waspai, wachunguze. Wakaenda kuchunguza. Walipoenda kulikuwa Joshua, kulikuwa Kalebu na kulikuwa wengine watoto wa Israeli walikuwa 12. Wakaenda kuspy. Walipoenda kuspy, Biblia inasema ya kwamba waliporudi wakaja na habari mbaya ya wale watoto wa Israeli 10. Wanaanza kule tunaenda, mama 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 mama. Watu ambao tumekuta kule ni watu wa giants, yaani ni majitu ndizo tulizokuta huko. Mbele zao tulikuwa kama ni masenene. Yaani kule tunapoenda hatuendi, tunaenda kufa. Ni heri tukibaki Misri, twende tubaki yetu kwenye hiyo mateso, badala kuja kukufa na upanga. Wakasahau mema ya Mungu, wakasahau agizo ya Mungu. Israeli nzima moja kwa moja anaanza lia, oh Mungu, kwa nini unatufanyia hivi? Unatutoa Misri, unatuleta huku, tutakuwa masenene mbele za wale watu, ni majitu, ni na nini, ni heri tukibaki yetu kwa Farao tukimtumikia. Moja kwa moja taifa lote la Israeli likaanzalia. Ile uongo ya wale watu 10 ikatawala taifa lote la Israeli. Watu wawili pekee waliosema kweli, Joshua na Caleb. Lakini kweli ya watu wawili hawajasikia. Kweli ya watu wawili haijasikilika. Hiyo tu jinsi wale walivyopaza wakasambaza ile maneno ya uongo, hizo taifa 10, hizo kabila 10, kwa maana kila kabila alikuwa anachukua watu mtu mmoja mmoja. So kila mtu mmoja alikuwa ana represent, alikuwa anawakilisha kabila moja. Wakaanza piga kelele kwamba tunaenda kufa. Usifate shauri ya watu, usifate kile ambacho watu wanakwambia. We fatana na neno la Mungu. Ukitaka shauri, neno la Mungu ni mshauri mzuri. Biblia inasema Yesu ni mshauri wa amani. Yesu ndiye mshauri mzuri. Shauri nzuri tunaipata katika neno la Mungu. Mungu alisikia hasira akasema hao watu tunaenda kuua. Mungu akafungua udongo wa udongo ikameza wale watu wote waliolalamika, walionuna, waliosema dhidi ya Mungu, wote udongo ikawameza. Kwa nini? Dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kifo cha kiroho ni mshahara wa dhambi. Ndicho Adamu na Eva waliotuletea sisi. Mungu aliwaambia asile tunda hiyo ya kati, lakini wakaila.
Leo kuna kifo kwa ajili yao, kwa maana wamesikia mashauri ya nini? Ya nyoka. Wameacha shauri za Mungu, wameacha mafundisho ya Mungu, wakaambatana na mashauri ya nyoka, na mashauri ya nyoka ikawabeba katika mauti. Leo watu wanakufa kwa ajili ya hiyo, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu, tuna uzima sisi tuliompokea Kristo. Lakini kuna hukumu ikiwa tutazingatia neno la Mungu, tutarithi ufalme wa Mungu. Ikiwa tutazingatia, wale wasiozingatia watafuata wale waliomezwa kwenye udongo. Tuwe makini sana, tusipate mashauri ya nyoka, tusipate mafundisho ya nyoka, tufuate mafundisho ya Yesu, mafundisho ya wokovu, mafundisho ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Adamu na Eva wameleta mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaita tena pay check. Malipo ya dhambi ni pay check. Ni matunda na hasara ya kutotii. Matunda na hasara ya kutotii yanasababisha kifo, yanasababisha hukumu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema uchungu wa dhambi ni mauti. Uchungu wa dhambi ni mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56.